Lakini hiyo mistari haiwasaidii. Tumekuja hapa ili neno la Mungu likiachiliwa tulichanganye na imani, na neno ukilichanganya na imani litakusaidia. Ay, haleluya, haleluya. Kwa mapigo yake tumepona, tunachanganya na imani. Haleluya. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume na sisi, tunachanganya na imani. Ay, haleluya. Psalms 118:17 nasema, hey, sitakufa bali nitaishi ili nisimulie matendo makubwa ya Mungu. Nachanganya na imani. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Haleluya. Walikuwa na neno, walisikia neno, lakini halikuwafaa. Kwa sababu gani? Hawakulichanganya. Haleluya. Ni watu wangapi wamekufa na kansa na walisikia neno kwa mapigo yake tumepona, lakini hawakupona kansa. Kwa sababu gani? Walikaa kwa mapigo yake, lakini hawakuchanganya. Mixing.
Yeah.
Mixing, mixing. Mixing imeshinda watu. Haleluya. Sitakufa bali nitaishi. Ni wangapi wamesema hivyo na walikufa? Kwa sababu gani? Hawakuchanganya. Wako na neno na hawajachanganya na imani. Maana hilo neno haliwasaidii. Watu wengi wamebeba neno lenye haliwasaidii. Oh, haleluya. Haleluya. Hata wenye walizikwa jana hii Kenya mzima, wengine walizikwa na neno.
Mm.
Walienda kaburini lakini wako na neno.
Mm.
Na neno lenye wako nalo chenye kimewaua, wako na suluhisho ndani mwao, lakini wanaenda chini wakiwa na suluhisho. Hiyo suluhisho haikuwasaidia maana hawakuchanganya.
Amen.
Hey, haleluya. Nitairudia kidogo, hawakuchanganya.
Amen.
It did them no good. Na tutasoma tafsiri nyingine tunamalizia. It did them no good. Hebrews 4:2. Soma. For the just shall live by faith. Endelea hiyo na hiyo hiyo. Hebrews, Hebrews, Hebrews. Mahali penye umesoma rudia.
For we also have heard the gospel.
For we also have heard the gospel.
Gospel.
Ina maana hata sisi pia tumesikia hiyo injili yenye wale walisikia, hata sisi tumeisikia.
Amen. Yeah.
Sasa sikia tofauti, eh?
But the message they heard was of no value to them.
But the message they had, it was of no value to them. Walisikia ujumbe, lakini huo ujumbe haukuwafaa, haukuwasaidia, haukuwa na value, haikuwa na profit.
Alikuwa na
Hiyo ndio neno. Inatakana ukisikia ujumbe, ukikuja Latter Church usikie ujumbe, uwe umepata profit.
Amen.
Huo ujumbe ukuprofit, huo ujumbe ukufaidi.
Amen.
Kuna watu wameenda makanisani leo na watasikia injili kuhubiriwa leo, lakini injili yote yenye pastor amehubiri akitoka jasho, it will not profit them. It will not profit them. Haitawasaidia ama haitawafaidi.
Haitawafaidi.
Kuna watu wameenda mega churches,
Kubwa kubwa.
kanisa kubwa, unaona mhubiri kwa television, lakini baada ya kuona mhubiri kwa television, mahubiri yote yamehubiri haina faida,
Haina faida. Imeenda mtoni.
haijakusaidia, imeenda na maji. Haleluya. Hata kuna watu kwa Biblia walisikia ujumbe Biblia, hata Yesu mwenyewe aliwahubiria, lakini ilienda mtoni. Huo ujumbe haukuwasaidia.
Kwa sababu
Haleluya. Sababu wanataka kupika mandazi, na wakati wanataka kupika mandazi hawana baking powder.
hawakuchanganya na
Hawacha.
Haleluya. Hauwezi pika mandazi kama hakuna baking powder. Utakuwa unapika chapati, na hata si chapati, maana ni matianga sijui nini. So kanisani watu wanafurika makanisani, sio vibaya, ni vizuri sana, lakini ukisikia neno hilo lenye unasikia, changanya neno na imani. Nikikwambia wewe mwenye ni mgonjwa, umelazwa kitandani, uko ward, Inasema tulipona, tulipona kitambo. Hiyo ukimwi ulipona. Hebu chukua hiyo neno, changanya na imani, ukimwi itaisha. Changanya na imani, presha itaisha. Changanya na imani, diabetes itaisha. Changanya na imani, fibroids itaisha.
Hallelujah. Wow.
Haleluya. Hiyo kanisa nimeenda, wamehubiri tu kwa fibroids, wamehubiri ukimwi, na mimi siponi. Sikia, nilikupatia neno, kwa mapigo yake tumepona. Wewe tafuta baking powder, inakuaga wapi? Baking powder wewe ndio uko nayo. Chukua baking powder, ongeza ndani ya neno. Chukua imani, ongeza ndani ya neno. Wewe chukua chumvi, ongeza ndani ya neno. Hiyo chapati itakuwa sweet. Hiyo chapati itakuwa sweet. Haleluya. Sikia wengine wanakula chakula, sema hii chakula ni tamu. Sikia, kuna kitu iko hapo. Mixing. Mixing matters. Mixing matters. The mixing. Kuna mixing. Ukipata neno mix, tafuta imani yenye iko ndani yako.
Yes.
Iko wapi imani? Biblia, kuna mahali Biblia inasema kwa Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sasa even though I walk in the shadow of the valley of death, I fear no evil,